Majira saa 3:30 za asubuhi huko Sakina katika jiji la Arusha, Vanessa Josephat, huyo ana umri wa miaka 15, ni Mjaluo, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Mringa. Alijeruhiwa kwa risasi upande wa jicho la kushoto kwa bunduki aina ya shotgun baada ya kupigwa na mlinzi ambaye anaitwa Fabian Charles. Chanzo cha kujeruhiwa ni kwamba huyu mlinzi au walinzi wawili walikuwa wameajiriwa katika kampuni ya Kifaru. Hii kampuni ya Kifaru iliajiriwa kwenda kulinda nyumba ambayo ilikuwa na mgogoro kati ya Bwana Josephat Nehemia pamoja na Bwana Tobias Ludovic. Ni kwamba nyumba hii awali ilikuwa inamilikiwa na Bwana Josephat Nehemia. Baada ya umiliki wake kukoma, ni kwamba ulikoma kutokana na kwamba huyu alikuwa amekopa SACCOS. Baada ya kukopa, basi alishindwa kulipa deni na ndipo nyumba ilipouzwa mnadani. Baada ya mnada kuwekwa hadharani, Bwana Tobias Ludovic aliweza kuhimili kuinunua hiyo nyumba. Lakini hata hivyo, Bwana Josephat hakutaka kutii sheria bila shuruti, aliendelea kukaa hapo.